Mambo niliyokuwa sijui wakati nikianza YouTube. Kwanza kabisa mimi nilikuwa sijui kama YouTube ni ngumu, lakini pia unaweza kuifanya ikuwe rahisi ukianza kupata ule mteremko ama ukianza kupata momentum. Kwa sababu time ukianza unajua wao haupati views nyingi, ama pengine algorithm inaweza tu kukudanganya ili unaanza kupata views nyingi alafu ushangae tu views zime drop, haupati views tayari, like unaanza kustruggle kwa sababu pengine labda wewe ulikuwa una post tu videos kujipostia na hasa hujui kufanya YouTube vizuri, so views zako zina drop, alafu pia hujui kukua say, yani hujui ile kukamata attention ya watu. Sasa ukipost video zako hivi azini watu wanaanza ku click off, yani wanatoka kwa zile video zako, alafu ndo algorithm inaona kama video zako ni trash, alafu inaacha kupromote kwa more viewers. Basi ukianza kupata ile momentum, yani ndo sasa unaendelea sasa kujua. Na hichi ilikuwa ni kitu yenye mimi nilikuwa sijui time nikianza pia. Alafu pia nilikuja nikagundua kwamba yani audience ya short form content ile sasa zile video zenye zinakaa YouTube Shorts kama vile video za Instagram ama TikTok, zile video fupi fupi zile, nilikuwa sijui kama audience yake ni tofauti, inaweza kuwa tofauti na audience ya zile video zenye ziko hivi. Audience ni tofauti kwa sababu kama una post video za short form, audience yake yani inakaa ni watu wenye wanataka kuangalia video fupi fupi na wanataka kuangalia video refu. Ndio maana hasa ukiwa na audience ya watu kama vile wa TikTok, hawezi angalia video za 1 hour, hawezi angalia video za 30 minutes ama hawezi angalia video refu. Ambapo sasa audience inaweza kuwa tofauti, ambapo sasa pia inaweza maliza channel yako ama inaweza kufanya channel yako isi grow. Unaona? Alafu pia nilikuja nikagundua kwamba short form content na long form content iko na tofauti ya kipesa. Hizi video zenye zinakaa refu hivi zenye zimelala hivi horizontal, kama vile zenye unaweza angalia kwa TV zenye zinakaa hivi zimelala, yani kama movie. Hizi ndo ziko na pesa nyingi kushinda zile video zenye zinakaa kama za TikTok, za kama hizo short ama YouTube Shorts. Zinaitwa YouTube Shorts, ndo ni kama zile video za Instagram Reels ama ni video za TikTok. Huku kwa YouTube zinaitwa YouTube Shorts. Sasa zile za long form ndo ziko na pesa nyingi yani zaidi, because kitu cha kushangaza ni eti unaweza manage kupata million views kwa YouTube Shorts, zile video kama za TikTok, alafu ukalipwa pesa kidogo mazee, ukalipwa pesa kidogo sana kushinda video refu yenye inakaa hii design ya kulala, na pengine ikapata kama pengine 10K views ama 100K views, ikapata pesa nyingi kushinda ile video ya YouTube Short. So hiyo ni kitu yenye pia nilikuja nikagundua baadaye. Nimefanya YouTube kwa sasa nimefikisha miaka 3 kwa YouTube, na pia naendelea kufanya video za YouTube, but sasa nahisi pia naanza kubadilisha badilisha topic zangu, na sasa nimeanza kuongea.